Mimi nilikuwa nakuomba ukae hapa kidogo. Kwanza kabisa uende uoge, ubadilishe nguo, alafu tujue tunasaidianaje ili wewe ukaweze kurudi sehemu ambayo wewe unakaa.
Unaweza nisaidia, unaweza nisaidia kwa kweli, maana saa hii penye niko sijui mtu hata mmoja, sijui mwenye anaweza nirudisha Nairobi, sijui.
Au usijali ndugu yangu, usijali. Ndio unaambiwa duniani si kwamba lazima ndugu yako ndiye anaweza kukusaidia.
Hodi wenyewe wako?
Yes, karibu.
Hodi hodi.
Hey, karibu ndugu.
Haya, asante.
Hey, karibu.
Wewe nashukuru.
Hey, ndugu, umeenda nyumbani, umefunga simu, ni mteja, upatikani kwa simu. Tena umekuja pia Mama Tresha. Shida ilikuwa wapi ndugu yangu?
Yaani ile shida nimepitia, hata sijui ndugu yangu nitaanza kukueleza aje.
Wewe niambie tu.
Mimi nilienda ushago nikijua nitaenda nipate Mama Tresha huko. Wacha ile shida nilipitia sijaiona. Kufika huko mimi napata mashemeji, mama mkwe, mimi walinikaribisha vizuri na furaha, nikaona wako sawa. Mimi nikaingia mpaka wakanipea chakula nikakula. Kumaliza, si nikataka niwaeleze kilichonipeleka huko ushago. Kuwaelezea hata kama sijamaliza, mama mkwe akainuka, kila mtu mpaka mzee wote mpaka shosho wakanipeleka mbio mpaka ikabidi waitane, mpaka wakaita mashemeji ndugu ya bibi.
We. Acha. Wewe.
Wakakuja wakanifanyia vituko, wakanifurusha mpaka wakanirushia bagi, wakanifukuza. Sasa kunifukuza, sasa wacha masaibu ianzie hapo.
Wewe.
Sasa cha kushangaza, mimi ni mgeni kwa hiyo kijiji na sijui hata nitaanzia wapi, na sikujua najua hata vile nitaenda. Nikaanza kutembea juu sasa mimi sijui, mimi nafuata njia. Kufuata njia napita kwa njia ingine yenye iko na kamsitu kidogo na miti. Ndugu yangu, mimi sijui ni nini, ni mikosi gani, ni masaibu gani ilinipata. Nikavamiwa.
Tena.
Nikavamiwa tena. Nikavamiwa, nikanyang'anywa kila kitu, nikatolewa ile simu yenye mlikuwa mmenisaidia kale kadogo, nikatolewa fare pesa yenye nilikuwa nirudi nayo, nikatolewa bagi, nikatolewa mpaka manguo zenye nilikuwa nimevaa, nikatolewa kila kitu. Nikaachwa hivyo na wakanifukuza nikiwa hivyo, na sijui mbele na nyuma, na sijui nitaenda wapi.
We.
Sasa ilibidi nianze kuhangaika nitafanya aje. Nikakaa sasa nikilia kando ya miti. Mungu naye ni nani? Mungu ni nani? Akatuma Msamaria mwema. Msamaria mwema ndio huyo akanipata nikilia hapo. Akaniuliza shida ni nini, nikamweleza, akaona vile nimefanya. Nilikuwa nimepigwa kwenda humu.
Acha.
Humu hata saa hii bado naumia, hizo maumivu bado niko nazo. Huyo Msamaria mwema akanichukua, akanipeleka kwake. Akaenda akanipea maji, nikaoga, akanipea chakula nikakula, na akanisaidia mpaka fea na manguo, na nikalala. Asubuhi akanisindikiza, akaniweka kwa gari, Ndio hii nimerudi Nairobi, nimefika salama. Nashukuru Mungu nimefika salama. Sikutarajia.
Pole sana ndugu yangu kilichokutokea. Hakika pole.
Nashukuru.
Wacha nikupee chai ndugu yangu kwanza. Ndugu yangu pole.
We, ni mashida.
Pole.
Masaibu nimepitia. Kai. Hata sijui. Situmii mingi, iko sawa, situmii mingi, iko sawa.
Sawa. Wacha nipigie pastor simu ndio nimwambie mambo imekuwa. Sawa? Bwana asifiwe pastor. Habari ya asubuhi. Mimi pia niko salama. Sasa nilikuwa nakuomba ukuje kwangu kidogo. Kuna problem kidogo nilikuwa nataka tuongee kidogo 1 2 3. Sijui kama unaweza fika. Nilikuwa nataka ukuje tuongee 1 2 3, ukuje hapa kwangu.
Sasa unakumbuka ile pipe nilikuwa nakuambia pale juu rooftop?
Aha. Ile ya rooftop.
Eh.
Eh, naijua.
Imeleak na inafaa ifanyaje? Irekebishwe. Kaa tu hapo, kaa tu hapo.
Sawa. Hiyo maneno ya pipe nilikuwa nimeongea na mwenyewe na akaniambia itatengenezwa,
Eh. Mhm. Eh.
na ngoja tu nione.
Bwana, unajua maji bwana inamwagika sana.
Najua ni
By the time na pump sasa inabidi kama nawapea usiku na pump kitu saa 10 hapo, unaona?
hiyo tutatengeneza kesho.
Eh.
Alafu by the way umelipwa?
Eh. Bwana mimi sijalipo kwanza niko mbaya, kwanza si unikopeshe.
Na kukopesa una expect mimi nimepewa hata one bob?
Nikopesha hata 500.
Ai,
Nikulange kwanza alafu nitakurudishia tukilipwa.
mimi hakuna kitu nimeongezwa. Watu wamefikisha wapi?
Mm.
Anasema watu hawajalipa nyumba kwanza wamalize.
Eh.
Tena aliongeza notice, akaweka notice watu waongezwe rent.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nilikuwa nauliza na kuuliza wewe kwako kumefika wapi?
Eh. Bana kwangu kuna tu watu wawili okay, naweza sema ni watu watatu peke yao.
Eh?
Almost 97% nimelipa.
Ai, hapana. Sasa hii tungekuwa tunaenda kupiga sherehe. Hebu tupate hawa watu saa hii.
Unajua ngoja kwanza, unajua hata hao watu inafaa watuelewe hao matajiri wetu.
Twende saa hii. Eh? Ehe.
Okay, unajua this time tukumefikisha 97%. Unajua 97% tumejikaza.
Ai, mimi naona juu hii pesa mwenyewe amekataa kuzitoa kabisa.
Eh.
Amesema kila mtu alipe nyumba ndio tupate mshahara.
Mm.
Mimi niko chini.
Na by the way, unaona? Unajua nini? Unajua hata wewe ndio ulileta makaratasi. Unaona ameongeza rent.
Ndio hii hapa
Eh? Ameongeza rent ndio hii hapa. Okay, sasa tuseme mtu kama huyu alikuwa analipa 53, si ndio? Eh?
eh.
Alikuwa analipa 53.
Hii ni hiyo ya juu.
Eh, hii ni ya 53.
Eh.
Saa hii unajua itabidi alipe 55.
55.
Unaona?
Yeah.
55 akiangalia hii 200 na mahali niko kwanza kuna service na kama kuna unajua wengi kwanza wengi wamenipea notice za kuhama ndugu yangu.
Sasa unajua hii hata mtu akupea notice plot si yako.
Karibu. Mlango iko wazi, karibu.
Vipi ndugu yangu?
Habari pastor.
Mzuri sana.
Salama pastor.
Uko mzima?
Mi niko mzima na nashukuru.
Na Tresha kwa aje?
Tresha ako mzima. Anaendelea tu na maisha, saa hii ako shule.
Hawako shule.
Eh,
Iko sawa.
mm,
Nashukuru.
Sasa pastor, mimi nimekupigia simu.
ndio.
Huyu ndugu yangu ameenda nyumbani na baada amerudi tena.
Eh, eh,
Na amerudi bila bibi.
eh. Kuna vile tulikuwa tumemtuma nikimwambia aende nyumbani mpaka tukamwambia amsaidie. Nimekuwa nikimpigia simu simpati.
Pastor, mimi cha ukweli nilienda mpaka kwao nikapata, nikaulizia, nikapata, nikaenda, nikakaribishwa vizuri.
Eh, eh, eh,
Lakini shida ikatokea, kumbe ule bibi hayuko huko kwao.
Na wakaniletea shida sana pasta, mpaka wakanifukuza. Sasa pasta, nikafanyiwa hivyo, nikatolewa simu yenye mlinisaidia ile ndogo, nikatolewa fea, nikatolewa viatu, manguo, kila kitu. Lakini nikabahatika Mungu, nikapata msamaria mwema, akanisaidia, akanipeleka, akanipea maji nikaoga kwake, akanipea chakula nikakula. Hata hizi nguo yeye ndio alinipea na akanipea fea. Na nikalala. Asubuhi yake ndio amenipandisha gari, ndio nimerudi Nairobi, nimefika nikiwa mzima na nimepata ndugu yangu ako mzima. Nashukuru Mungu.
Sasa ndugu yangu, ile naweza kuhimiza ni kukuambia pole sana kwa yale yote yaliyotendeka ukiwa kule tuliokutuma. Hata ningalijua haungeenda kule, tungesema tu tuzidi kuomba ukiwa hapa karibu na sisi. Lakini pole sana, yaliyotendeka ni ya dunia na tunakubali kila jambo. Ila tunaweza shukuru Mungu kwa kuwa umerudi ukiwa mzima. Nikiangalia naona hata kama walikupiga hawakukuumiza, uko mzima. Ni jambo tu la kushukuru Mungu na tuamini kana kwamba Mungu atazidi kukusaidia mbele.
Mimi nashukuru Pastor. Ni majaribu tu, najua siku moja yataisha. Sikuwa najua itahappen hivyo, lakini nilijikuta kwa hiyo hali.
Sasa pastor, mimi nilikuwa nakuita tuone tutamsaidia aje. Sasa vile amekuja, tushirikiane tuone vile tutamsaidia.
Sasa vile tulikuwa tunaendelea kumsaidia, tutaendelea kumsaidia. Juu hata saa hii Tresha nishampeleka shule, anaenda shule na watoto wangu. Kwa hiyo tunazidi kushukuru Mungu. Kitambo bibi arudi, mtoto bado anaendelea masomo, kwa sababu tunaendelea kumsaidia. Sasa kazi nitaendelea kukuachia ni uzidi kuendelea na kumsaidia. Usimwachilie aweze kutoka kwa hii nyumba kama hajafanikiwa. Mimi niko na mkutano mahali, sitakaa sana, nimekimbia tu juu ndugu yangu amenipigia simu. Niko na mkutano mahali nilikuwa nataka kuenda na nahitajika pale. Kwa hiyo nitawaomba nitoke. Na nikienda kutoka nitawaacha na maombi na Mungu atazidi kusimama nanyi.
Tunashukuru.
Kwa hiyo naomba msimame tuombe. Na ndugu yangu, nikitoka nitakutumia kitu uendelee na kulinda huyu ndugu yangu mpaka tumsaidie mpaka mahali ataona Mungu.
Ni sawa pastor.
Asante.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako masaa kama haya. Tunashukuru ukiwa juu mbinguni Bwana, kuwa umetenda yote Bwana tuliokuitisha Bwana, unazidi kutenda, unazidi kutuongoza. Ndugu yetu tuliyomtuma nyumbani Bwana ameenda na akarudi, hata ingawa alipatana na majaribu kule, tunashukuru Bwana. Enda Baba ukazidi na kuonekana, ukazidi na kutawala, zidi na kumuonekania katika maisha yake Bwana. Baba, chochote anachotafuta enda ukamtimizie ukiwa juu mbinguni, muonekania, mtangulie Bwana. Ninapoenda kutoka na waacha na mkono wako, na waacha na malaika wako akiwaongoza. Enda ukawapigania, ukawatangulie, nami niongoze katika njia inayopita. Katika jina kuu la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amina. Amina. Nashukuru.
Ubarikiwe sana na Mungu awe pamoja nanyi mpaka tutakapokutana tena. Trisha ako sawa, ako mzima.
Haya, usalamie Tresha akitoka shule. Mwambie nimemsalamia.
Nitamsalimia sana.
Sawa, nashukuru Pastor.
Mbarikiwe sana na Mungu awabariki.
Haya. Haya.
Haya.
Lakini wacha tuangalie watu watatu. Twende tubishe. Unajua pia mimi sina uhakika.
Twende saa hii. Twende, twende. Twende. Ya kwanza ilikuwa nani?
Hii.
Ni hii. Odi odi.
Kuna mtu.
Hapa hakuna mtu hapa.
Hebu tugonge hii.
Odi. Hakuna mtu pia.
Hao walienda na hii. Hata mtu ako ndani.
Hii iko na mtu, hiyo iko na mtu.
Sawa, hayo tumempata.
Wewe, receipt ya nyumba iko wapi? Hapana, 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 hapana. Unajua vile nimepelekwa bio na hizi maneno zako za nyumba. Au hebu niangalilie huyu mtu alikuwa amelipa nini?
Yaani saa hii ndugu. Huyu hajalipa bado, si unaona nini yake bado. Bado.
Mzee kijana, receipt ya nyumba iko wapi?
Ha?
Ah.
Wewe hii mwezi unafikia sisi tunakula nini? Huyu jamaa ako na mchezo bwana.
Twende hiyo ingine.
Hii ndio ilikuwa ya mwisho hii.
Watu wametuzoea vibaya sana. Wametuzoea. Hodi.
Hakuna mtu. Ah, wacha twende hizo za balcony.
Yaani pastor hajaibadilika. Bado hapo na ile roho ya kusaidia vile wewe unanisaidia. Ai.
Sawa, hata naona amenitumia pesa.
Mm.
Acha nichukue niende shopping kwanza, alafu ndio nirudi.
Mm. Ameshakutumia.
Acha nitumie pesa.
Sawa, na lakini uendi mbali.
So, hapana, ni supermarket hapo nje tu. Nichukue vitu zangu nirudi.
Sawa, nashukuru.
Si ni sawa?
Haya.
Haya.
Poa.
Na huyu mzee siku hizi amekuwa aje? Amekuwa shoga. Hakuniambia nitakuwa na mgeni leo. Ninatoka ushago, sijajua kuna mgeni.
Mzee. Unajua man, siku hizi kumekauka man. Kupata hustle manze inakuwa ngori.
Bana, hata kwanza nilikuwa naona Februari ni inakuja na mamiogo zake. Sasa hizi jua inawaka bana.
Yaani unajaribu kupitia mahali unaulizia mboka man. Inakuwa ngori man, hata msee hawezi kwambia niaje, hata nikugive mboka, hata niko iso mbili man.
Saizi ni ngumu. Kama juzi hata hapa hivi nilikuwa nimeenda like kutafuta ile hustle bora. Nilikuwa nimeenda huko side za huko mtaa, huko mjini.
Oh eh. Mm.
So si hivyo sasa nikakuja kuna msee nimemkopa pesa.
Okay.
Amenikasia jana bana, nikalipia hiyo usiku juu masimu masimu masimu. Ni kama hakuna pesa bana.
Inakuwa hakuna do man, usikii.
Eh,
Hata nimepata msee mwingine, unaona huku kwa kina Johnny hapo chini hivyo, nimepata msee mwingine.
eh, eh, eh.
Msee hata sijui, akaniambia niaje man, unaweza jua mahali maybe kuna hustle hivi man, hata niweze nifanye tu man, niko na familia. Au jamani nikamhurumia.
Yenyewe saizi mambo imekuwa ngumu bana.
Juu sasa mimi mwenyewe sina hustle, alafu msee mwingine anakuambia nitafutie man.
Eh, ai.
Inakuwa ngori man, mimi hata sijui tufanye aje man.
Wewe sijui hata kwanza hiyo deni ilinipea stress.
Yeah?
Ni kama ile siku kuna ule jamaa fulani unakumbuka ile siku unajua mbona nikalipa hiyo deni hiyo siku?
Mm. Yeah.
Sipendi embarrassment kwa barabara.
Ni ngori.
Embarrassment za barabara.
Ni ngori.
Unakumbuka ule jamaa?
Yupi?
Kuna jamaa mwingine tushaipata huko juu kwa barabara alikuwa akipigwa. Sijui ulimkanji mia ilikuwa 500 ama 1,000.
Oh, nimekumbuka. Unajua jini wewe do?
Bado alisema jamaa hujaimpata kwa mgeni bado.
Hajawahi. Manze, acha nikwambie bro.
Eh, eh,
Unaona hata ukisota. Buda, avoid madeni man. Unajua jamaa alikuwa mwizi na mama vijana.
eh, eh, kaya ya.
Wala kama ilibidi man, eh?
But at least hao mavijana walienda na hiyo pesa. Like maisha ni mzuri kuliko pesa sometimes. At least ulifanya mzuri bana.
Naelewa man. Unajua mbele na nyuma nilikuwa na 700, nilimpatia punch kabaki na so mbili.
Eh, na akasema atakutrace.
Hiyo ndio aje nipatia. By the way, na aje nitumie hiyo do by the way.
Ni kama ulimpia namba akupigie simu. Eh,
Unaonaje? Ama tuende?
utampata wapi kwanza huyu jamaa? Ama alikuwa anamesema anaishi mtaa gani huko?
Si ni huko chini hiyo. Huko kwa kina wiki huko chini.
Oh, huko kwa kina Wiki Johnny. Oh, kwani alikuwa anasema aje na hiyo? Alisema tuende tumtafute wapi kwa hizo maeria?
Unajua sometimes
Alikuwa anafanya kazi gani huyu jamaa kwanza?
huyu jamaa siko sure, lakini sometimes binadamu yako anakuanga funny.
Mm. Eh, kabisa.
Unamsaidia wakati kwa shida.
Alafu maybe baada ya kufanikiwa anasepa tu hivyo.
Ashasahau.
Juu sasa saizi huyu jamaa angekuwa bado ashakuja kutafute akurudishie pesa. Juu kama mimi siku moja jamaa nimemwomba tu 200.
Hata maybe hata angeniwahi 3 so.
The same same day nikarudishia jamaa pesa na sikuwa na nyuma wala mbele. Nikatafuta utafiti hapa na pale, hustle ile kubeba maji mkokoteni, kufanya nini, nikamaliza nikakuja nikapatiana deni zake.
Alafu ushaijua ile time umesota ndo unakumbuka wazee wenye ushaikopesha do.
Hiyo 200 na nilikuwa kabisa. Najua saizi maybe mbona umekumbuka ama nimekukumbusha. Saizi umesota.
Manze, ya.
Eh, eh, eh.
Ama fanya aje. Unajua sometimes ukisaidia mtu unamsaidia roho moja.
Mm, kabisa.
Unacheki?
Eh, so haifai kama vile atafanya tu.
So hata ama tumwachie tu.
Itabidi tu vile anafikiria in case tumpate hizi Hizi masaa tunaelekea hapo mbele, akupee ni sawa, asipokupea iko sawa tu bado. Sasa hizi uchumi ni mbaya bwana, lakini anafaa ang'ang'ana akutafutie hiyo pesa.
But unajua. Okay, but kuna vile nimeona.
Eh,
Juu hata si ati tumia.
eh,
Ama alama vijana walikuwa wapiga huyu jamaa ndio walitutumia ndo.
eh.
So hata sione hata haja kusaidia mzee.
Eh, yenyewe. Lakini hiyo pesa ilikuwa yako, alafu ilikuwa yeye alikuwa ameopana, unaelewa?
Naelewa. Ah, wewe fanya aje?
Mm.
Hata tumwachie juu, eh?
Eh,
Kusaidia mtu unasaidia na roho moja, si lazima ndio ushinde upatie, si ndio?
kabisa, sio lazima. Eh, lakini at least ulimsaidia.
Lakini sawa. Tungesaidia jamaa, huyu jamaa angeumizwa, huyu jamaa angeumizwa by the way.
Ah, ya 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 ya.
Jamaa ati alafu kuna vile unaona tujenzi tudogo.
Mambo ya deni achana bana. Ai, ai, ai. Aya.
Jamaa miaka imesonga sana, alafu jamaa tunaona, alafu kuna ile nguvu ya kupiga mzai kama huyo bana.
An, sio kupiga mza.
Ai, kitu nilishtua eh.
Kwanza kumpiga teke. Ile teke alimpiga teke kwa mgongo na kichwa.
Ai, majenzi wa siku hizi bana, mimi hata sitambui man.
Hii mambo ya deni bana, hapana.
Anyway, sawa. Si tuende hivi tu tuone huyu msee huko chini tutajua kwa aje.
Ah, sawa tutaongea.
Sawa.
Eh.
Ta ta ta.
Ah.
Babe. Guy.
Mpenzi.
Yes, babe.
Ah, how are you?
I'm fine.
Karibu sana.
Guy.
Uko aje?
Siku mingi walai.
Karibu kiti.
Asante.
Mhm.
Wacha niweke hizi vitu kwanza kwa jikoni babe.
Oh, ni sawa. Aya.
Guy, babe, umekuja hata bila kunipigia simu walai.
Ai babe, kwani nakupigia simu nikikuja kwangu? Si hapa ni kwangu.
Na
Nimekaa nyumbani mwezi mzima, nimeona acha tu nikuje nikutembelee.
usingeniambia tu babe unakaa mshua.
Hapana, hapa ni kwangu.
Acha hizo.
Mhm.
Alafu nyumbani kukaje?
Nyumbani wako sawa, hata wamekusalimia.
Wow, nashukuru babe.
Aha. Hiyo ni sawa.
Poa.
Na huyu ni nani?
Babe, huyu ni mgeni wetu tunaishi naye hapa ndani.
Wacha kunishika, mgeni nini?
Ongea pole pole.
Hapana, wacha nisikie.
Ongea pole pole.
Hapana, wacha nisikie. Halali kwa hii nyumba. Ni uamue huyu mtu akae hapa ama mimi nikae hapa. Chagua, ni mimi ama ni huyu. Halali kwa hii nyumba.
Babe, babe, ongea pole pole.
Atoke saa hii. Hapana, wacha nisikie. Nisikie, wacha nisikie.
Sasa saa hii ni usiku, ataenda wapi babe?
Hiyo si shauri yangu. Nani alimleta hapa?
Babe, mimi ndio nimeamua kumsaidia, nimsaidie.
Unamsaidia nini?
Wacha akae hapo tukae naye babe.
Ah, halali hapa. Uchague ni yeye ama ni mimi. Hata kama ni ndugu yako, hafai kulala hapa. Uchague mtu mmoja, ni mimi ama ni huyu. Umekuwa shoga.
Lakini babe, hakuna mahali anaweza enda shule. Ataenda wapi akija? Wacha tumsaidie tu.
Oh, ni sawa. Wacha nichukue bag niende kwetu.
Kai, babe, tena.
Ni kama wewe ni kiziwi usikii.
Ah, ah, hapana, hapana babe.
Usikii, si ndio?
Aki tafadhali please.
Usikii.
Pole.
Nimesema umchague ama unichague, lakini inaonekana unamchagua. Wacha niende.
Hapana basi basi.
Songa.
Ah, ah, basi wacha kaa chini basi tuongee basi.
Ah, unanisumbua.
Wacha tuongee basi. Ah, hapana.
Mwezi mzima jamani, na unakuja napata mwanaume kwa nyumba.
Ah, usinifanye hivyo babe. Ah, usinifanye hivyo babe. Basi wacha atoke basi. Mimi nimekuchagua wewe.
Umenichagua mimi.
Walai.
Sawa, wewe simama, toka. Simama, toka. Toka kwangu.
Wewe umesema utoke.
Siwezi ishi na mwanaume hapa kwa nyumba.
Wow, babe. Sana sasa ameenda.
Ameenda. Sasa unaona hata wewe nakaa nyumbani mwezi mzima, hata uniambii, yeah? Mmekaa na yeye miezi ngapi hapa?
Tumekaa na yeye miezi 3.
3 yote?
Si ndio babe?
Ai, hapana, haifai hivyo. Next time unaniambia ukiwa na mgeni. At least hata mimi mama wa nyumba ninajipanga.
Ah, babe umekuwa mpole. Kama umekulanga nini leo?
Ah, wacha.
Yeah.
Unga huo unacheza na unga ya kisiagi. Ah.
Guy, imagine hata tai kizima mimi nakulanga tu.
Ah, babe, wacha.
Sio nimechagua wewe.
Ah, nilikuwa nimekumiss.
Yeah. Ni sana walai. Surely.
Umenimiss sana.
Eh, sana. Kwanza leo tunakula ugali wa muhogo leo tupiki unga ya mahindi.
Na ni ile ugali ya muhogo.
Ya muhogo ya.
Ah, vile ninapenda. Si utanipikia vile umezoea.
Mimi napika kawaida.
Sasa unajua nimechoka. Kesho nataka tu nilale, nilale. Nimechoka. Unaona tu hizi safari vile ni refu. Sasa nataka tu nipumzike.
Sawa babe. Mimi nikiona macho yako walai najiona nikiwa afadhali walai.
Ah, babe.
Surely.
Ah, wacha.
Sasa enjoy, si ndio? Sasa tuko tu wawili.
Tutaenjoy. Hivyo tu sasa.
Sawa.
Usifanye hiyo makosa tena.
Sitafanya babe.
Ah, sawa.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nikuwekea soda like. Nasikia?
Utaniwekea soda?
Nikuwekea soda nilikuwa nimebuy.
Ah, ni sawa basi.
Sawa.
Haya, acha nikungoje.
Poa.
Haya.
Eh.
Nakupenda.
Ah?
Haya.
Eh.
Yes.
Karibu.
Habari ya leo?
Nzuri.
Umeshinda aje huku?
Ah, niko salama. Wewe kazi imekupeleka aje leo?
Kazi tunaendelea lakini ni ngumu tu, tunang'ang'ana.
Hata mi niko tu niona tu nasikia homa vibaya vibaya leo. Na saa hii ni saa ngapi?
Sasa ni saa 3.
Saa 3 na hatujapata chakula.
Watoto wako wapi? Watoto wameshinda aje?
Wanacheza huko nje hata wanasikia njaa. Nimewatoa hapa wananisumbua. Pata pesa niende ninunue chakula.
Pesa unajua bado hatujalipwa na huyu Muhindi.
Ni nini unajaribu kuanza kusema? Mbona unaharibu mood yangu?
Hawa Wahindi ni wabaya sana.
Saa hii ni saa ngapi umetoka kazi?
Bado hawajatupea pesa. Imagine hata
Hawajakutupea pesa na saa hii ni saa ngapi?
saa 3, lakini nilikuwa nafikiri leo watatulipa. Nimeenda hata hakuna mwenye ametulipa.
Unajua agent amekuja hapa akabisha hii nyumba. Unataka tutolewe nje ndio ujue hujalipa nyumba.
Acha tuone kesho kama watatulipa nyumba.
Unajua we ni kama umeanza kunisumbua akili. Hebu nipe pesa ya sapa. Na ujue hakuna unga, hakuna sukari, hakuna chumvi, hakuna kila kitu. Nipe pesa.
Sasa pesa yenye niko nayo hapa ni 200.
Ati 200.
Mimi 200 ndio niko nayo kwa mfuko yangu.
Wewe usiniprovoke, nipe pesa. Hii ndio pesa unanipea?
Hiyo tu ndio pesa niko nayo.
Enda chukua hiyo pesa yako, enda ukapange nayo, enda ununue chakula na hiyo pesa, ukuje upikia watoto nione kama hiyo pesa inatosha.
Sina pesa ingine.
Usiniletee hizo mambo. Walai wewe venye umeanza hivi, nyumba hujalipa, shopping huwezi fanya, unarudi kwa nyumba saa 3 na ulitoka asubuhi.
Sasa tutafanya.
Umejua tumefanya nini? Umejua tumekula nini? Wewe hata wewe unaonekana umeshiba, kwanza unanuka umeshakula kwa barabara.
Sijashiba mimi, sijakula chochote. Imagine.
Kazi mnatoka saa hii ni kampuni gani inafungwa saa 3?
Unajua nimetembea mguu. Tembea kutoka Mlolongo mpaka hapa mguu.
Mayo. Aki wewe ni kama unijui, haujui trukala yangu.
Utafanya aje? Na tulikuwa tunaongoja tulipwe.
Kwa hii nyumba kesho bila pesa utaingia kwa hii nyumba. Na nimesema hivyo. Chukua hiyo pesa yako uende ununue chakula ukuje upikie watoto. Ufanye shopping ya hiyo 200 na itoshe.
Sawa basi, wacha tuone kesho kama tutapewa pesa. Tulipe nyumba tuone.
Watoto hawakuli leo.
Wacha tuone kesho.
Watoto hawakuli leo.
Si uende wanunulie hata kama ni githeri wakule huko.
Enda na hiyo pesa, enda wabaie hiyo githeri, ulete mafuta na ulete hata gasi imeisha. Acha nikwambie hivyo. Hata gasi imeisha.
Ah, babe, nini? Nini babe?
Kuna mwizi kwa bafu.
Hapana, siku jamani mwenye tulifukuza kwa nyumba usiku.
Ah!
Eh, babe.
Babu huyo ni mwizi hapana.
Hapana, si mwizi babe.
Hapana, huyo ni mwizi.
Relax, relax, relax. Calm down, calm down. Ni jamaa mwenye tulifukuza kwa nyumba. Sawa?
Ni sawa.
Eh, tulia, tulia.
Ama nisioge.
Wa babe, usiende. Acha nitamwambia atoke wote, sawa?